Yaonekana mbinu ya maafisa wa polisi ya kuwakamata washukiwa waliohusika na wizi wa mamilioni ya pesa iliyokuwa ikisafirishwa na kampuni ya G4S kufikia sasa imezaa matunda na kunawiri. Kwani hii leo wapelelezi wa kisa hicho wamewakamata washukiwa wawili eneo la Kitui na kusafirishwa hadi Mombasa kwa kuhusika na wizi huo wa milioni 300. Yamkini washukiwa hao walikuwa na fedha hizo tayari na kuzibadilisha katika fedha za kigeni. Tangazo la kuwasaka liliwekwa hadi katika magazeti ya humu nchini kama taarifa ya polisi, kama washukiwa wanaosakwa vilivyo, na mtu yeyote atakayetoa ufahamu wao mahali walipo atakabidhiwa milioni 500. Wiki moja iliyopita, mmoja wao alipatikana eneo la Kitengela akiwa tayari amejinufaisha na fedha hizo na kununua viti aina ya sofa set, televisheni ya kisasa aina ya plasma, friji na pia kuishi katika mandhari ya mabwenyenye wenyewe. Wapelelezi hao wamekuwa wakiwasaka washukiwa husika na kujaribu kuandama unyo unyo mwendo wao, na tayari kufikia sasa ni wane waliokamatwa kufuatia wizi huo uliofanyika mwezi Februari tarehe 12. Milioni 17 kufikia sasa ndio ambazo zimepatikana, japo polisi hawajatoa kiasi cha fedha zilizopatikana katika kukamatwa kwa watu hao. Zipora Karani, KTN Leo.